Kwanza nikwambie kitu kimoja, ukitaja Yanga Afrika ndio timu peke yake inaongoza kuwa na pointi nyingi, hakuna timu nyingine yoyote. Ukitaja Yanga Afrika ndio timu peke yake yenye magoli mengi, huwezi ukafananisha na timu yoyote ile Tanzania hapa. Ukitaja Yanga Afrika ndio timu peke yake iliyofungwa goli chache, hakuna timu nyingine yoyote iliyofungwa goli chache zaidi ya Yanga Afrika. Kwa hiyo ukitaja Yanga Afrika uwe na nidhamu unavyoitaja. Maana usikurupuke kurupuke tu ukitaja Yanga Afrika. Maana ndio umeitaja timu kubwa ndani ya Afrika Mashariki na Kati.
Yanga hiyo.
Yanga Afrika.
Ile slogan ni vipi? Goli hatuchezi. Goli hatuchezi.
Kwanza labda tukwambie sisi tutachokifanya kitu tunachokipenda sisi. Sisi hatuwezi kukifanya kitu anachokipenda mtu mwingine. Kuna vitu viwili tofauti she wangu.
Kama vipi?
Falsafa mashabiki wa Yanga hatuwezi kufananisha falsafa na mashabiki wengine. Kila watu wana falsafa yao kushangilia. Sisi tushakuja na msemo wetu, tukishinda goli hatuchezi. Kwa hiyo kama inakuuma kaa pembeni. Sio tukulazimishi yeye.
Hatuchezi.
Kwani sisi tunakulazimishi goli hatuchezi.
Goli hatuchezi.
Wewe ukisema mchezaji atasusa, sawa, wewe sio kazi yako. Sawa, wewe sio kazi yako.
Kazi yako.
Wewe ukiona inakuuzi kaa pembeni she wangu. Hili gari alihitaji mtu kupanda. Gari lishatimia. Si ushaelewa?
Yanga mna balaa.
Gari alihitaji mtu kupanda. Gari lishatimia. Na sio hatuchezi tu, hatuchezi ng'o. Baba nikwambie.
Mmeongeza.
Kuna herufi imeongezeka pale, hatuchezi ng'o. Baba nimwambie M23. M23 asipate tabu kupauka sauti. Gari ya kutembelea hana. Unapiga sauti utapata wapi gari? Utaumia mishipa yako bure. Watu siku hizi wanaongea kwa mipango, hawaongei ongei tu she wangu.
Na wamemkataa kule. Hajaenda, hajapanda ndege.
Ujue unaweza kutetea timu fulani. Je, hiyo timu wenyewe mashabiki wao hawathamini, watakusamini wewe? Hapo ndipo kwenye shida. Mzalamu ndugu yangu yupo anapiga gitaa kwao, kwa watu hapo Moroko. Si ushanielewa? Ataangalia kwenye TV kama NASSORO Yanga anavyoangalia. Hii ndio hizo shida ya hizi timu zingine. Hizi timu ndogo ndogo ndio kwenye shida hapo, shehe wangu.
Yanga inataka ifanye mapinduzi.
Labda nikwambie Yanga ndio timu pekee yake ya kunyoosha mpira huu. Hakuna timu nyingine yoyote inaweza kunyoosha.
Ndio.
Kwa sababu sisi tumeanza kunyoosha sio hili. Yapo mengi nyuma tumenyoosha. Alikuja Vodacom hapa alisema watu wote wavae nembo nyekundu. Yanga akasema hiyo haiwezekani. Wakaja hapa wakasema tutakata pointi, tutakata pointi. Yanga alikatwa.
Kwa ile jeuri ya nyuma bado mnayo.
Sio jeuri ya nyuma. Sisi tushafanya Afrika Mashariki na Kati, she wangu. Tuligomea hivi hivi. Sisi tunahitaji, tunataka kanuni na sheria, sio tutakagi busara. Na walitufungia, sisi tulikubali. Walitufungiaga hapa miaka mitatu, sisi tulikubali kufungiwa. Ila wenyewe wakakaa wenyewe, nafsi zao zikawasuta wenyewe, wakaja kutufungulia. Baada ya kutufungulia tukaenda kuchukua miaka mitatu baki tubaki mfululizo. Labda kipindi hicho Dosa bado hajapenda mpira na wala hajatoka Tanga kucheza Baikoko kuja Dar es Salaam.
Bado hajatoka?
Tanga kucheza Baikoko kuja Dar es Salaam.
Juzi alikuwa kule anamsikia Karia.
Si ushanielewa? Leo hii sisi tupo tunanyosha. Kuna kitu kimoja inabidi tukae tuongee tufikirie. Kuna watu wengine wanang'ang'ania tuende kucheza tukacheze. Kuna vitu vingi shirikisho hawajavifanya. Kabla hawajapanga hii mechi, kuna vitu ilibidi kwanza tuweke sawa.
Ndio.
Kimoja cha kwanza nataka nikwambie, kuna mashabiki walikata tiketi. Sawa? Leo mechi imepangwa mpaka leo mashabiki tiketi zao wanazipata wapi? Kuna kiongozi yoyote wa shirikisho kaja kuongea tiketi zitapatikana hivi au wataenda kukata hivi utaratibu wa kuingia hivi? Umesikia au imepangwa mechi?
Wametapeliwa kwa nataka kusema.
Mimi nimekuuliza swali, TFF wamekaa au wamepanga mechi tu?
Wamepanga mechi.
Kwa hiyo hawa watu sisi tuliokata tiketi zetu, kwa hiyo tumedhulumiwa. Si ndio maana yake?
Wametapeliwa.
Kwa hiyo tunavyokaa kuzungumzia hii mechi, kuna mambo mengi shirikisho watu wanataka kujua, sio tukimbilie mechi kwanza kwenda kucheza. Sawa? Mpaka leo hii si hatujui nani kakosea katika hili. Kakosea Yanga, kakosea Simba au shirikisho. Unakuja unatupangia mechi.
Makosa hajawekwa wazi.
Makosa hajawekwa wazi. Yanga sio hataki kucheza mechi.
Sisi tupo tayari kucheza mechi, ila tunamtaka kwanza tumjue nani aliyokosea kwenye hili. Na hii kuna ukakasi ukakasi inaelekea wamekosea wao.
Wamekosea wao.
Sahihi kama angekosea Simba au Yanga saizi washaongea. Sasa tukisema tuchekecheke, hii tabia itaendelea kwa sababu hii ni dabi ya sita kuvunjika.
Tabia sita.
Tokea mimi nipate akili hii na kumbukumbu hii dabi ya sita inavunjika, haizungumzi chochote, inakuja inapangwa.
Hawa
Sasa lazima ifike mwisho wake. Huu ndio mwisho. Si hatuogopi kushuka daraja shewangu.
hamuogopi.
Hatuogopi.
Na pointi
Ndio timu peke yake duniani iliwahi kutimua wachezaji wote ni Yanga Afrika. Hakuna timu nyingine yoyote.
na ikasajili.
Sawa, na ikasajili na ikacheza shewangu. Si hatuogopi. Hamuulize mzee Ndolanga. Sawa, kipindi yupo Fati Yanga nani?
Wapi wapi Nassoro watu hawajui.
Si ushaelewa? Akamuulize mzee Ndolanga kipindi yupo Fati Yanga nani, ndo atakuja kuelewa. Labda nikuambie she wangu, wewe usio na wasiwasi kuambiwa mechi tarehe 15. Sisi tunachokifanya tunakijua na tuna 89% kwenda kushinda.
Na
Haya maneno naongea mimi NASSORO Yanga naongea leo. Uzuri wake mimi naweza kuongea na wewe, watu wakapinga, baadaye wataenda kujadili kwenye maredio yao.
wenyewe watapata ukweli.
Ndio kanuni yangu mimi naongea, baadaye watasema katupia depo au katupia Soni. Sio, ila baadaye wanakaa kwenye maredio yao wanajadili kitu tunachokiongea mimi. Sisi tunachokifanya hatukurupuki, tunakijua shehe wangu. Hili linaondoka na mtu. Wewe tulia, utakuja kuniambia.
Wanakwambia yaweza likaondoka na rais wa vilabu.
Sisi tunachokifanya tunakitambua. Haya mambo nyuma, hata Jamali Malinzi alikuwa kama hivi, baadaye akaondoka na mzigo mkubwa shehe wangu. Sisi tutataka mapato na matumizi hadi shirikisho yasomwe. Mpaka sasa hivi hata shirikisho letu linaongozwa hatujui mapato na matumizi. Tusiogope kuambiana. Dosa atakuja kuongea haya kwa sababu wote hao na waliokuwa kwenye uongozi wametoka Tanga kucheza Baikoko.
Wanatetea wanatanga wenzio.
Wanakuja kutetea watu wa Tanga wenzake.
Kumbe
Sisi tunahitaji mpira uchezwe.
ndio.
Si ushanielewa shehe wangu? Kuna kina mama. Mimi nakuja kuzungumza ile dabi. Mimi mmoja wapo nimesoma kwa ajili ya vitumbua shehe wangu.
Ndio.
Sawa? Mama anauza vitumbua, mimi naenda shuleni. Siku ya dabi ya Simba na Yanga, kina mama walienda kupika vyakula pale. Sawa?
Ndio.
Ambao wamekopa huko. Dabi imevunjika, wale kina mama wamepata hasara. Hivyo umewahi kumuona hata kiongozi wa shirikisho katoka? Sawa, kuwaomba hata samani wale kina mama, umewahi kuona? Kweli wewe unaona hapa kuna uongozi weledi kweli? Kuna watu rafiki zangu mimi wametoka Marekani huko kuja kuangalia mpira. Inaonyesha kabisa ndani ya nchi hii shirikisho haithamini mashabiki. Shirikisho imeshindwa hata kutoka mtu mmoja kuwaomba samahani mashabiki.
Na wajaomba radhi.
Mpaka leo hakuna.
Wajaomba radhi sehemu yoyote.
Kuna vitu vingine nashangaa Azam TV na mshangaa NBC. Wapo kimya mpaka leo kwa hili. Kwa sababu Azam TV dabi sawa ameitangaza karibuni mwezi mzima. Si ushaelewa?
Ndio.
Katumia gharama kubwa. Unakuja kuivunja dabi bado masaa 4. Uone huyo umemtia hasara. Tatizo la Azam TV anaogopa labda atanyimwa kuonesha.